Oh, huu msee mazee, hata nimpatie staili gani, hajawahi niridhisha. Bwana yangu ananipiganga kuni, lakini sijawahi mwaga. Nampatia 2 minutes amemaliza, 3 seconds amemwaga. Sasa huu msee mi hata nashindwanga mazee, ataniridhisha aje? Nimejaribu, nimejaribu na mi sitaki kumcheat. Nitafanya aje? Huu msee mazee, mi hata nimeshindwa nitadu. Ushawahi jiuliza ni kwa nini huyu msee anakudinya lakini hakuridhishi? Kuna wakati mwingine hata unampatia, yani anafanya ni kama umemlazimisha. Kuna wakati mwingine unampea, anakuambia mazee nimechoka. Kuna wakati mwingine unampea, hataki. Ushawahi jiuliza mbona inakuwa hivyo? Wacha nikuibie siri leo eh? Mwanaume kwanza nguvu zake zinatoka ndani ya tumbo. Hiyo ni number one. So hata ingawaje huwa tunasema kama wanaume, heri uninyime chakula lakini kuma unipatie. Ni kweli ni msemo tu, lakini if you come to the reality, hakuna shamba ambalo linalimwa bila kukuwa na nguvu. Hakuna shamba ambalo linalimwa bila ya kukula. Lazima mwanaume uangalie tumbo yake kwanza, uhakikishe ameshiba, ndio umpanulie mguu ama miguu, sababu kukufikisha kileleni wewe mwanamke si jambo la mzaha, si jambo la hivi hivi tu, unless pia wewe mwanamke uko weak in bed. Lakini wengi ya wanawake huwa wanataka mwanaume ambaye anamudinya kimasafa, yani kwa muda, ndiposa mwanamke aweze kuridhika. Unajua mwanamke unaweza mwingia hivi na amwage within a short period of time, lakini bado anataka, bado anahitaji ndio aweze kutoa ile ya ndani. Unajua wanawake huwa wanafika kileleni kwa njia tofauti tano, ndio mwanamke aweze kufeel ule utamu, ndio mwanamke aweze kufeel raha ya kutombwa. Ukiweza kumfikisha kileleni a squirt, a orgasm, ile ambayo inaitwa nipple orgasm, ile ambayo inaitwa vaginal orgasm, ile ambayo inaitwa cervical orgasm, ile ambayo inaitwa multiple orgasm, utakuwa umeweza huyo mwanamke kabisa. Na ukimdinya mwanamke afike kileleni mara mbili mara tatu kwa hiyo shot moja yako, huyo mwanamke ni wewe na yeye, hata kama ni kampango kakando, ni wewe tu ndiye atakuwa anataka. So we kama mwanamke lazima uangalie tumbo ya mwanaume kwanza, mwanaume ashibe, na mwanaume anafaa akule like 30 minutes or 45 to 1 hour before umpanulie mguu. Lazima ashibe. Huwezi mwamsha mwanaume kutoka usingizini na akudinye vile angekudinya kama ameshiba. Ingawaje morning glory huwa inakuwa tamu, na inakuwa tamu kwa sababu mwanaume amelala usiku mzima, alikula jana, ile nguvu yenye alikuwa nayo usiku yote, akiamkia asubuhi, kuma na kuni inakuwa iko tamu tena sana.
Lakini ikiwa ametoka kazini, amefanya kazi mingi, kazi mchana mzima, amerudi kwa nyumba, ana uchovu, ako na njaa. Alafu sasa wewe unampatia pizza, unampatia waru, cabbage, mchele ama ni wali, unampatia sausage, smoky, samosa kama sapa, unampatia vyakula hafifu ati akule, alafu akudinye, akufikishe kileleni. Ai, haiwezekani, haiwezekani kamwe. I'm telling you for free. Kama una mazoea ya kumpatia mwanaume vyakula hafifu, chips, viazi sijui karai, wali, sijui hizi, mwanaume inafaa kule vitu kama chapati kwa nyama, chapati kwa kuku, ugali kwa kuku, mboga za kienyeji. Na hizi vyakula ambavyo unampatia, make sure hazina, na ninarudia tena, hazina vitu kama Royco, artificial spices, avoid kabisa. Kama ni mwanaume ambaye anakuambia ati mimi lazima nikule chakula ambayo iko na spices, my sister, hautawahi tombwa ukaridhika, hautawahi pigwa kuni na ukamwaga kama wanawake wengine, kama bibi ya Mluya, kama bibi ya mwanaume Mluya ama demu ya mwanaume Mluya. Hawa wanawake huwa wanasikia utamu, hawa wanawake huwa wanasikia raha ile noma. Lakini ikiwa uko na hawa wanaume ambao hati wanakula chips, wanakula pizza, wanakula mchele na wanasema wako sawa, wameenda kulala, hawa ndio wale wanaume wanakudinyanga shot moja. Tena hata akai 2 seconds ashamwaga because he's weak, he does not have energy. Na alafu baadaye ukimwambia, "Ah, baby, si unipatie kapili, ah, nimechoka, kesho naingia kazini." Si ati amechoka, kesho naingia kazini. That's just an excuse because he's weak and his weakness is coming in. You kama mwanamke unachangia pakubwa kwa kutomwangalia upande wake wa kukula. Vyakula ambavyo anakula haumwangalii, na unaweza kuwa unampatia vyakula vizito kama ugali, chapati, mihogo, viazi vitamu, lakini sasa unaharibu na mikaango ambayo umeweka artificial spices. Artificial spices ni kama family planning, zinaua mwanaume polepole, zinamkata kwa viungo, zinamkata pale kwa kiuno. Jamaa akinengua kiuno, sekunde 2 ameisha, hana nguvu tena. Jambo la pili, sorry for the light, hiyo mwangaza inakuja kighafla binvu, lakini bado nitakuelezea. Jambo la pili, mwanaume anaweza kuwa ametoka kazini kama ako na stress, ameng'ang'ana huko kwa kazi, amekutana na watu tofauti ambao wamempatia stress mingi kwa kichwa. We kama mwanamke inafaa uwe kipaumbele ama ni kipaumbele kiongozi, yani wewe ndio unaongoza kwa kumtuliza roho, kwa kumtuliza mawazo. Akifika kwa nyumba, mpashe maji ama mwekee maji kule kwa bafu, kama ni shawa, mkaribishe kwenye bafu aoge, atulize mwili, mwekee chakula pale, anywe uji, chai, anywe, atulie. Alafu kisha akishatulia, nenda kamtulize zaidi na kuma yako, mpatie masaji, mpanulie mguu, amwage. Unajua kuma ni kitulizo ama kudinyana, wacha niseme kudinyana, isikuwe ni kuma tu, hata kuni. Kudinyana is a one way of Relieving your stress. It's a one way of relieving the stress, depression, anxiety, anger and everything. Hiyo ni njia moja ya kutuliza mwili. Unaweza kuwa uko na maumivu kama viungo, kichwa kinakuuma. Hiyo ni njia moja ya kutuliza mwili wako. Sex, kupigana kuni. So ikiwa mwanaume ametoka job, alafu wewe mwanamke unamkaribisha na nagging, vita, sijui pesa, sijui nini, my sister, hatawahi kukuridhisha, hatawahi kudinya vifiti. Number 3, ikiwa wewe ni mwanamke mchafu, ikiwa wewe ni mwanamke ambaye haujui kupiga luku, hujui kung'ara, wig umeweka wig kwa kichwa inanuka kushinda kuma yako, kuma inanuka kushinda choo ama nyama ambayo imeoza. Yeah? Wewe mwenyewe hauko, hata ukuwe prepared vipi, you are not there. You have psychological issues. You have problems. Unakauka. Kuma inakauka, mwanaume akiingia anasikia ni kama ameingia kwa lami. Hawezi akakuridhisha. Akikuingia kwa kuma ni baridi. Akiingia kuma umewachilia kama bakuli. Hawezi akakuridhisha. Mwanaume anabembelezwa kwa round 2. Mwanaume anadarwa kwa round 2. Mara mingi wanaume huwa wanakuwa wako tayari kwa round 1, sababu ako prepared psychologically. Men are ever always ready kupenetrate kwa round 1. Now if you want to be penetrated, if you want to be satisfied, always make sure you as a woman, you are always ready to prepare him, to make him get ready for the second round. Don't ever think kuwa ati wewe kwa sababu ni mwanamke ni kazi ya mwanaume kukuprepare always, kukuprepare all the time, kukufanya kuwa ukuwe uko ready kila wakati. Yeye ndiye anakudara, wewe hauparticipate chochote, wewe haushughuliki na mahali popote, ati ni yeye tu akuwe anakuprepare. Round 1 ni yeye, round 2 ni yeye. Wewe kazi yako uko tu pale. Aya, upande wa kupanua miguu unapanua, unawachilia hapo kama gogo la miti. Akiingia anaingia chubuliu, ni kama ameingia ndani ya choo, ni kama ameingiza kijiko ndani ya kikombe, anakoroga tu. And then una expect akuridhishe. How? Haiwezekani. Hata we mwenyewe utaboeka, utasikia ni kama huyu jamaa anakoroga chai. You can never feel anything. Mwanaume anakuingia, amekuprepare, amekuweka tayari. Kuma yako ni moto, uko na ile joto ya juu, uko very wet, uko very tight, uko sweet. Hiyo ni number 4, haezi akakuridhisha. Especially kwa wale wanaume ambayo sensitivities zao ziko very high. Kwa wale wanaume ambao huwa wanakuwa wako na anxiety. Kwa wale wanaume ambao huwa wanakuwa wako waoga, wako na wasiwasi. Wale wanaume ambao hawana self confidence, wale wanaume ambao hawajiamini kuwa anaweza kakudinya na kakuridhisha. Wale wanaume ambaye haamini kuwa ni wewe umekuwa unamsumbua akili miaka nenda miaka rudi, miezi kuja miezi toka.
Wiki moja, wiki ya pili unamsumbua, alafu unampanulia hivi mguu. 1, kuma inanuka. 2, uko na mtaro. 3, you are very bure pale kwa bed. Huyo mwanaume hawezi kukuridhisha, atakudinya shot moja atoke hapo na aende kabisa, ama kuni ianguke na asifungue hiyo, yani asiinue hiyo kuni kabisa, sababu haamini kama ni wewe, haamini kabisa. Juu ile mioto, ile sarakasi, ile maringo umekuwa nayo sio ile ambayo amekutana nayo. So my sister, inabaki kuwa haezi akakuridhisha sababu amekufa moyo, ame lose interest, ame lose appetite. Hata kama ni wewe umesikia hoteli inapeana chakula kitamu sana, wewe umesifiwa na hiyo hoteli, alafu unaenda kwa hiyo hoteli unapata boom, sio yale ambayo ulikuwa unatarajia, sio vile ulikuwa unaambiwa. Unapata hiyo hoteli kumbe ulala, ni misemo tu ilikuwepo, ni kusemewa tu ilikuwa inasemewa, lakini bure kabisa. Huwezi ukafurahia, hata appetite itapotea na hiyo chakula. Kweli urongo? So hivyo ndivyo ilivyo. Number 1, angalia tumbo ya mwanaume. Number 2, usafi wako. Number 3, mwanaume huwa anakuwa ako na mawasiwasi, anxiety, depression, stress, lack of self confidence, sensitivity.